Na hatari ya wanawake wanaoishi na virusi vya HIV kuambukiza watoto wao wachanga iko juu zaidi, hasa wakati mwanamke ni mjamzito, wakati anapojifungua na hata anaponyonyesha.
Japo hali hii huwatia hofu wanawake wengi wanaoishi na virusi hivyo, bado kuna matumaini kwani takwimu zinaonyesha kwamba visa vya maambukizi kwa watoto wachanga vimeshuka.
Na leo mtazamaji, tunakuangazia safari ya Beatrice Kabugi ya kumlea mwanawe miezi 9 akiwa na HIV. Mary Nyambura na taarifa kamili.
Jumamosi asubuhi katika eneo la Kikopey, Gilgil, kaunti ya Nakuru, tunampata Beatrice Kabugi mwenye umri wa miaka 28, mama ya watoto wawili na anayeishi na virusi vya HIV.
Uko na watoto wawili sasa.
Beatrice alifahamu hali yake ya HIV miaka 8 iliyopita pindi tu alipopata ujauzito. Beatrice hakufa moyo japo alikuwa na hofu ya kumwambukiza mwanawe.
I tested positive back in 2012, December 10th. Hiyo siwezi sahau. Ilikuwa my first ANC visit. Nikapewa madawa mimi mwenyewe na nikapewa mpaka madawa za mtoto. Kwa hivyo huyo mtoto nilipata akakuwa salama na akakuwa HIV negative at last.
Beatrice amebarikiwa na mtoto wa pili ambaye sasa ana umri wa miezi 9. Ananieleza kuwa manufaa ya kumnyonyesha ni zaidi kuliko changamoto ya kumwambukiza virusi hivyo. Wataalam katika sekta ya afya wameonya kuwa uwezekano wa kusambaza virusi kwa watoto wachanga uko juu wakati mama ni mjamzito, wakati anapojifungua au anaponyonyesha. Hali hii inaripotiwa kushuka kwa kiwango cha juu kwa 5% kutokana na matibabu maalum kwa mama na mwanawe.
Ya mtoto.
Hali ambayo Beatrice ameifahamu vyema na kwa kufuata taratibu zinazofaa, mwanawe amesalia bila virusi vya HIV mwilini.
Hizo dawa mtoto atameza mpaka akimaliza kunyonya. Tuseme amemaliza kunyonya leo, tutahesabu 6 weeks after kuacha kunyonya, hapo ndio nitamwachisha hizo dawa.
Shirika la UNAIDS linasema kuwa vipimo vya mapema kwa watoto wachanga vimechangia pakubwa maambukizi kupungua.
Ameweza kufanyiwa vipimo mbili, kuna ya 6 weeks iko negative, kuna ya 6 months pia hiyo iko negative, na ngoja ya 1 year na 18 months.
Takwimu za UNAIDS zinaonyesha kuwa mwaka 2019 maambukizi miongoni mwa watoto wachanga yalizuiwa kwa watu 12,000 nchini Kenya kutokana na matibabu maalum.
Tuko na uhaba wa madawa. Unapata hospitali zingine unaenda unapimiwa dawa ya wiki moja ya mtoto, wiki ikiisha unaendea ingine, angalau wengine wasiweze kukosa dawa.
Kwa sasa, Beatrice amejitolea katika hospitali moja ya kibinafsi Gilgil kuwapa motisha wanawake wanaopitia changamoto sawa na zake. Miaka 40 tangu ukimwi kuripotiwa duniani, Beatrice anasema kuwa hatua tofauti ambazo zimechukuliwa kupigana na virusi vya HIV zinampa motisha ya kupambana na unyanyapaa katika jamii. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.